Bila kuchelewesha muda, tumefikia mwisho wa kipindi la Krismasi. Leo tunakwenda kutoa do's and don't. Babu, hebu tuambie kwa Kiswahili haraka haraka, do's and don't.
Sijui nitapatia mwenzenu, yani does, yani do and don't, yani fanya na usifanye. Sasa tunamaanisha kwamba msimu huu wa Krismasi kuna mambo ya kufanya na mambo ya kutokufanya kwa usalama wako. Yote yanaangalia usalama wako. Sijui nipo sahihi, mimi nitakandamiza ambayo hutakiwi kufanya na mwenzangu atakandamiza ambayo unayotakiwa kufanya kwa usalama.
Ni thank you very much. Humo humo ulimopita, tunaanza moja kwa moja. Mimi nitaongea ambayo hutakiwi kufanya, mwenzangu ataongea ambayo unatakiwa kufanya wakati tunahitimisha kipindi la Christmas. Sherehekea kwa utukufu wa Mungu kwa kuzaliwa Noi Azijoeli wanamuita wenyewe, yaani mzaliwa huyu wa Mungu, si kusherehekea vinginevyo.
Usisherehekee kwa kujisifu na kwa kukidhi haja za mafanikio yako yasiyo ya kiroho.
Umo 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 umo. Mshukuru Mungu kwa kuvusha hadi kufikia Krismasi hii, maana kuna wengine ambao hawajaweza kuiona. Kwa hiyo kipindi hiki ukae ukimshukuru Mungu ili uweze kuona utakatifu wake na si vingine. Utapigwa vibaya wewe.
Yaani siku hiyo itakapofika, usitumie siku hiyo kwa kujifurahisha bila kutoa sadaka ya shukrani. Ndio unayotakiwa kufanya, ndio unayotakiwa usifanye. Bwana, nimekosea. Usifanye mambo mabaya, wewe jifanyie, utoe sadaka.
Kumbuka kula pesa yako na wahitaji. Message zinaingia. Kumbuka kula hela yako na watu ambao wako kwenye mahitaji magumu. Pesa yako itafanyika sadaka na uvumba 2023 utamenya tu kama mbuga. Hivi hivi hivi.
Siku hiyo bwana, usifanye usinzi tu na makahaba mengine huko na huko. Kaa utulie nyumbani mwako vizuri, usije ukapotoka na kufanya maanasa mengine.
Siku hiyo kaa na familia yako, usiitenge kabisa, mkae mle vinono, ukae utulie, maana kuna wababa wengine kutulia nyumbani. Mkae mle vinono na familia yako. Punguza ndugu safari za uongo za kikazi, mara kuna dharura, sijui kuna nini, kuna emergency ya kikazi imetokea. Unakuwaga ni uongo wakati wa Christmas, kumbe mnaenda kwa mahawala. Muache.
Bemnyalu, umeigiza sauti yangu na mimi sasa, na mimi nakukandamiza na kuigiza wewe. Siku hiyo kunywa kwa kiasi, ukikumbuka kuwa Januari ina tarehe au ina siku 35, halafu mshahara umewekewa Disemba 20, utatoboa. Fanya mambo yako kwa kiasi. Nimekoma kuigiza sauti ya wewe Msukuma, maana hata koo linauma sasa. Sisi tumezoea Kitwiru kule Iringa, tunakandamiza ya kufanya nini? Ya kushuka. Acha sifa za kufunga baa na meza, kusungusha watu wanunue mapombe uwanyweshe, wakati hujui Januari kuna ada. We nani anakutuma hayo mambo? Acha mwaka huu.
Sasa hapa kwa wenye sifa, kumbuka kuendesha kyombo kia moto kwa umakini, kuepusha ajali, zingatia sheria barabarani bila shuruti. Tuache kuwasumbua hawa wanaosimamia sheria zetu vizuri.
Hili linaniboa, ngoja niongee kwa taratibu. Usiamsimishe chombo cha usafiri wala kuwasima chombo cha usafiri. Kumbuka shetani kipindi hiki ndiye anaingia kwa watu na kuwafanyisha watu awataabishe. Unaweza ukaasimisha chombo watu wakakiharibu wakalala nacho mbele. Unaweza ukahazima chombo cha watu ukaenda ukagongwa na hauna hata hela ya kulipa. Sasa kumbuka, Na kuto kuwasima mambo ya usafiri yatakukuta, utanikumbuka mi babu wa Kitwiru.
Pige na likifua langu sasa, wewe. Yaani kuna vijitu havitulii nyumbani. Tunaomba siku hiyo ukae utulie nyumbani kimya, mara kwenda mguu huku mguu huku, huwezi kujua kwamba huko utaenda kukutana nani. Tulia nyumbani sasa. Siku hiyo kula wali, mkandamize vizuri na familia yako, mle mshibe mpaka vifungo vishindwe kufungika. Utoke sasa ile siku ya kwenda tu kazini, baada ya Limuboxing Day utahitajika kazini.
Yaani nikupigie makofi kidogo. Jamani, muache kusulula siku hiyo mitaani hovyo. Mnasulula, mnasulula, mnaenda wapi? Mjiulize, siku hizi huwa zinakuwa sio nzuri. Usije ukakutana na ibilisi ukamtwanga mtu chupa ukajikuta kwenye mikono ya sheria.
Sasa naongea kwa kuchoka kabisa. Siku hiyo wewe dili na mpenzi wako mwaminifu kuepuka magonjwa yasiyo na lazima, uishi hadi 2023. Litakuwa ni jambo la kupendeza sana, sio kukimbiza pikipiki kuanza kuambia watu wakakununulie likondo muweze kufanyia mapenzi. Si ni aibu hiyo? Ukishindwa basi nenda kanunue. Siku hiyo
Siku hiyo bwana, nilitaka kumuigiza huyu. Siku hiyo kimbia ugomvi, yatakupeleka pabaya maugomvi, ukajikuta kwenye mikono ya wale wa sheria, halafu ujikute Lupango. Yaani wewe siku hiyo muombe Mungu ujifunge, halafu kimbia zinaa. Ikimbie sana, maana itakuleta na kukuangamiza.
mwa Msukuma, wewe Mnyalu, mwa mwa, yaani na kumwagia mabuso kwa ujumbe wa maagano, tukutane wenyewe, wanasema 2023. Siku hiyo pata msosi kwa kiasi, weka kachumbali kidogo, kakitimoto kidogo, sio unakula mpaka uharibu hekalu la Roho Mtakatifu, uvimbiwe, uanze kupigiwa ving'ola, upelekwe hospitali. Muwe mna kiasi. Bye bye. Hayo ndio unayotakiwa kuyafanya. Nimeyaongea yote na mwenzangu naye kasema yasiyoyafanya. Hebu Mnyalu huko malizia la mwisho.
Yaani be, umeongea vizuri. Sasa maana msifimbiwe sana, ulafi ni hatari kwa afya yako. Tosheka na vingine jamani. Tutakumbuka bado kuna mwaka mpya, kuna Boxing Day. Msile mpaka mkaanza kuleta matatizo sasa. Msiyafanye hayo. Tukutane mwakani mwanawani kwenye Krismasi nyingine. Kama utayazingatia haya, tutatoboa. Krismasi wo, Krismasi yo. Sasa nakutakia Krismasi njema na mwaka mpya la mwaka 2023, yani 2023.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way, choo choo, jingle cha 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 choo.
Be, sasa Msukuma unaimba finini?
Sasa sinaimba jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Be jingo